Harmonize pamoja na Wolper wameendelea kutengeneza vichwa vya habari. Nikukumbushe tu, walianza kurushiana maneno baada ya Wolper kuwa amehojiwa na vijana wa Samisago na akazungumza kuhusiana na kile ambacho ama mtazamo wake kuhusiana na tetesi zilizozushwa hivi karibuni kwamba mpenzi wake Harmonize ambaye ni Sara ana uhusiano na bodyguard wa Diamond Platnumz kwa maana ya Mwarabu Fighter. Sasa katika interview akasema kwamba Sara si ni mlezi wa wana, basi amechoka kumlea Harmonize, analea mtu mwingine. Harmonize akawa amechukua hiyo interview na akaweka kipande katika Instagram na akaweka orodha ya wanaume ambao wamekwisha date ama wamekuwa na uhusiano na Wolper akiwemo yeye mwenyewe, na kusema kwamba nani sasa kati yake na Wolper ambaye ni mlezi wa wana. Hiyo imeweka petroli katika moto katika kile ambacho kinaendelea. Sasa siku ya Jumatano Wolper vile vile ametumia Snapchat sasa kuandika kwa urefu sana kuhusiana na swala hili na kuweka hadharani mambo mazito ambayo wengi tulikuwa tufahamu. Hiki ndicho amekiandika katika Snapchat ambacho kimesomwa na Baby Sky. Kiswahili cha Wolper katika kuandika sometime kinakuwa kigumu, kwa hiyo kuna sehemu Baby Sky atakuwa anasoma kama alivyoandika Wolper. Ndio hivyo tena, wanasema an angry woman types so fast. Hiki ndicho ambacho Wolper amekiandika.
Kwa nini mtu unamwongopea demu wako kwamba ex wangu ananitafuta? Ni kwamba akuone una thamani sana, au akuone unahitajika sana, au unampamba ili akuhonge vizuri? Jamani, embu tuepuke kutembea na wanaume wenye hormones za kike na za uongo. Hashtag mjifunze kupitia kwangu. Yaani eti na kutafuta kweli. Sijui sasa unaeditigi jina la mtu anayekusumbua ionekane ni mimi au la. Maana najiuliza nilikutafuta lini na kwa lipi jamani. Mi sio Mswahili, ningemweleza yote ulioyafanya baada ya mi kumove on, lakini najali ugali wako kijana. Mi nachojali ni wewe uboreshe maisha yako. Kutokana najua wewe ni maskini mwenzangu na umepata pa kupumulia na kuboresha maisha yako, lakini naona unapoelekea sipo. Why unamdanganya mwanamke eti na kutafuta? Jesus. Yaani Mungu wangu wa pekee ndio atakujibu wewe kaka. Nilijitoa muhanga na kutukanwa na kejeli zote nikazipata ndani ya ukoo na mashabiki kwa ujumla. Haya, umepata danga, nimekuacha kwa amani, udange vizuri. Bado unaniongelea vibaya, bado unanisema uongo. Mbona mi sijawahi kuweka kauzibe chochote kwenye kona zako? Lakini wewe maskini ya Mungu, kila kukicha unamtisha demu wako kuwa mi nakutaka ili asipunguze huduma. Why? Why all this? Mi mbona nime move on na maisha yangu? Mbona sikufuatilii? Why unaongea uongo, unasema na kutafuta ili nini? Ili iweje? Kwamba mi nikosane na watu wangu nionekana na kutaka, au ili iweje jamani? Sasa mi nikutake vipi? Ushakuwa mdangaji mwenzangu, najua madhara ya udangaji. Yaani ukitoka kwa danga hili unatafuta lililomzidi, maana unakuwa ushaharibika, utotaka maskini tena. Ndio maana nikakaa pembeni. Haya, nimekaa pembeni kiroho safi, bado unanifuata na maneno, unaninyima watu wasinisapoti. Umesha sahau hao watu nilijuana nao kabla yako na nilisaidiana nao mengi na hawawezi kufanya hivyo, lakini unatumia paka nguvu ya pesa yote najua. Lakini mbona sijawahi ongea na media yoyote? Mbona sijawahi sema na nina vithibitisho vyote? Why? Ni kwa sababu sina roho mbaya, na hata nilivyokataa tusimchune huyo dada, ni huruma yangu ndio imeniponza kumhurumia mwanamke mwenzangu. Lakini naona huruma ya kukataa kuchukua hela kwa huyo dada tukamzuga kuwa tumeachana, naona inaniponza. Sasa unanisingizia na kutaka, unaonyesha how mwanamke wako ananiogopa, cause you know the truth. Sasa mbona sikuwahi kuongea lolote? Why unanisingizia? Mimi Makonde sikutaki, sijawahi kutaka kurudi hata siku moja. Tumeenda hoteli moja, picha ninazo, nimegoma kuseksi na wewe kozi ya maumivu na dharau ulizonionyesha baada ya kuwa na pesa. Ukaona msimamo wangu na watu wakaongea, nikakanusha yote, sikutaka kukuharibia.
Leo unamwambia mwanamke wako na kutafuta na kusumbua. Hamo, useme lini nimekutafuta zaidi ya wewe kuomba Aunty Ezekiel ukutane na mimi siku nimekwama kodi na anti kunibembeleza nikakukataa wewe na ukuthubutu kunisaidia, na wakati unajua wewe ndio chanzo kukosa kodi. Sio wewe tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2018 saa 6 usiku kupiga simu kwangu nimekublock. Ukapiga kwa mdogo wangu ambaye ni rafiki yako Jackie na kuambia you are my Valentine. Leo hii unanianika unasema mimi nakutaka. Je, ningekuwa sipendi mahusiano yako hata na wivu, si ningesha sema? Mbona mimi nimesha move on na nimejuta kutoka na watoto maskini na wasio na fadhila wala hofu ya Mungu kama wewe, na sasa nipo na maisha yangu. Unachotaka ni kuharibie hata waliopo nyuma yangu wahisi na kuhitaji, which is sio kweli. Why all this jamani, why? Sijakataa, najua the way unavyomjaza mwanamke wako ili azidi kukupa hela, basi tumia njia nyingine, usinitie ubaya. Hamo mi sikutaki, Hamo mi sikutaki na sikuchukii. Nilisema ni tamaa na ustando unakufanya ufanye yote, lakini sio moyo, ndio maana nikaondoka. Nimekuacha kwa amani kabisa kwa sababu najua familia yako na namuheshimu mama yako na baba yako, lakini mwenzangu naona unataka kunivua nguo kila kukicha kwa vitu vya uongo. Why unajijengea ubaya babangu? Kosa langu kujishusha kutoka na wewe. Kosa langu kukubali kuwa na wewe, kulala chini kwenu, kutukanwa, kunyanyasika, kuchuniwa na mama yangu, kutukanwa na wadogo zangu wa kiume, kunipunguzia mashabiki na wadau waliokuwa wakiniona na maana. Au kosa langu nini? Nilishawahi kukukosea nini paka unanipa adhabu hii? Kweli pesa zinaweza kukutoa thamani hivi kweli? Mbona mi pesa hazikunitoa thamani? Na unajua ukweli, unajua kila kitu. Nilisema nimekusamehe, nitakusalimia nikikuona popote, lakini kwa hili umenifanya nikuone ni adui na hauna utu, na pia nikuogope sana na kukuona una roho mbaya kama mimi niliyekukubali kwa shida na dhiki na umaskini ule na underground ule, unanisemea uongo na genge juu. Basi asiye na msaada kwako hakika hauna huruma naye. Nimekataa interview zote kuyaongea haya, maana una mashabiki paka vijijini huko, nisije kukufanya ukaonekana ubaya, japo una ubaya ndani yako na roho mbaya, lakini acha niandike hapa snap, roho yangu sasa itatulia. Nimeangalia ile interview ya Sara, nilichojifunza ni kutomchukia mwanamke mwenzio, yaani mke mwenzio au ex wa mwanaume wako, maana hujui anadanganya nini chumbani, hujui najazwa sumu gani. Haya sasa leo Sara anasema don't talk about my boy, maskini. Kasahau kuwa huyo boy hakuna aliyekuwa akimtaka. Kasahau kuwa alijitafuta na kuanza kujitumia picha akiwa kitandani, kunitumia picha kuwa ana mimba. Ndipo nilipoamua kumwachia wazae yote, kayasahau. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu mwanaume ndio mbaya. Anamjenga kuwa mimi namtaka na akaamini hivyo kwa sababu ya voice note labda za mimi kulia wakati Hamo anaanza kubadilika, au sijui anamdanganya na nini, mi sijui, lakini ukweli ni kwamba Sara hana tatizo mwenyewe, tatizo ni huyu kivuruge mwenye uongo wa dhambi. Dia Sara, sikuchukii popote ulipo, simfuatilii bwanako, sina muda naye, namuogopa kama ukoma, na hata iweje, hata anipe bilioni alizochuma kwako ili nirudi, kamwe sitoweza kuwa na amani kabisa. Ningesharudi toka na watuma watu wake turudiane kwa siri. Nathamini jasho lako, kama ni la kudanga upate, kama ni hela za wazazi wako au marehemu baba yako, hilo pia ni jasho la mtu. Siwezagi kudhulumu cha mtu. Hata kwenye maandiko yamesema kamwe sitokusaliti. Najua hau umepambana kunitoa mimi, umevumilia matusi na kipigo, umepigwa mbele yangu, umetukanwa mbele yangu, so nimejua roho ya huyu uliye naye ukoje. Katu sitokubali mwanangu awe na ndugu kama huyo. Kwa hiyo kiroho safi, naomba usije ukawaza wala kujichukia ukahisi nitakubebea hiyo mboga yako na mchanga mwingi. Yaani siku isiyokuwa na jina utanifuata na kuniomba msamaha kwa atakacho kufanya huyu kaka, na utajuta kunichukia na kumsikiliza uongo wake. Narudia tena, sikutaki we kaka, acha uongo, sikutaki jamani, sikutaki, unajua sikutaki. Hivi unajua majuto nilionayo? Unajua?
Yaani usije ukawaza na kudanganya watu tena na wakati unaujua ukweli. Mbaya zaidi hata waliokuzunguka wanajua, sema ndo wanasikia siku hizi bosi. Naona mpaka wengine wamekuwa chawa wako. Kama pesa nyonzo. Bro, heshimu ngazi zako, mi ni ngazi yako pia. I'm done. Najua kuongea kwangu kwako ni kiki na ndicho unachopenda, maana ndicho unachoamini, na kuhakikishia hata unimwagie maji usoni sitozungumza tena, maana ndio target yako. Lakini pia mashabiki, nina moyo, nimeongea, ninaamini sitoongea tena. Unajitahidi unishushe kwa gharama yoyote, wakati mimi ni mmoja ya ngazi yako. Kweli bora wali maharage kuliko walimwengu.
Una mtazamo gani katika uwaraka huo mrefu alioandika Wolper? Tupia komenti yako na subscribe kwenye chaneli ya SNS ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS Sparking Conversation.